Hatuwezi kujadili miaka 50 ijayo bila kugusia chama ambacho kimetawala nchini kwa miaka 50 hii iliyokwisha, yani CCM. Changamoto kubwa Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kuwa na mvuto kwa wananchi, kwani katika demokrasia ya vyama vingi wananchi wana chaguo la kukipa chama kingine madaraka.
Ni kwamba kama nchi zilizoendelea kwa maana ya demokrasia, kwa sababu kakundi kadogo kale kamejipanga kwenye vyama, hata akikicheza karata wanahakikisha kwamba si watu wamefikiria juu ya vyama, lakini vyama vinapishana. Watu wakikasirika sana wanahamia kwenye chama kingine, wakikasirika sana kinaingia chama kingine.
Na ni katika jitihada hizi za kuendelea kuwa na mvuto kwa wananchi tuliposhuhudia harakati za CCM za kuipa mwonekano mpya chama chake. Juhudi hizi zilikuja kutambulika kama harakati za kuvua gamba, kama anavyoeleza katibu mwenezi wa chama.
Unajua swala la kujivua gamba kwa Kiingereza ni kurebrand. CCM miaka 50 sio kidogo, na ndio maana humu katikati imekuwa inajirebrand kila wakati. Unajirebrand kwa nini? Unajirebrand kwa sababu unataka ukidhi mahitaji ya wakati. Katika rebranding, unapotaka kurebrand organization, unapotaka kureform organization yako, unaangalia structure, muundo. Hivi muundo huu bado unakidhi hali tulionayo? Unaangalia personnel, wale watu ulionao. Kwa sababu wakati mwingine una muundo mzuri lakini watu tu mentality yao imeshachoka tu, unabaki nao wale, muundo wako hautakusaidia. Unaangalia sera zenu, sera zetu hizi bado zinakidhi hali ilivyo. Kwa hiyo ukizungumzia kujivua gamba, unazungumzia kurebrand chama kwenye maeneo haya ninayoyataja: muundo wake, personnel, watu wake, polisi zetu na mambo mengine. Kwa hiyo ndio upana wake.
Demokrasia ya miaka 50 ijayo inategemea kizazi cha vijana na watoto wa leo, na ndipo inapoonekana kuwa mvuto wa chama chochote hutegemea uwezo wake wa kuwavutia vijana. Umuhimu wa vijana kwa demokrasia ya miaka ijayo unatambuliwa na wanasiasa, wataalam na wanaharakati ambao wanaona kuwa hatma na mwelekeo wa demokrasia katika miongo ijayo iko mikononi mwa vijana.
Ushauri wa kwangu kwa vijana ni kwamba wajipange kufuatilia kila kitu kwa kuanzisha makundi ya ushawishi ya kijamii. Asasi zisizo za kijamii zilipuke, ziwe nyingi iwezekanavyo.
Kwa hiyo vijana wameshaanza kujitambua, na sisi tunasaidia kuwajenga uwezo vijana kujitambua, na sasa hivi tuna miradi ya kujenga uwezo vijana kutambua katiba ya sasa.
Kwa hiyo ndani ya miaka 50 ijayo tunategemea kuwa na vijana ambao wanaheshimu na wanadai haki za msingi na wanatimiza wajibu wao.
Ukiangalia katika kipindi cha miaka 20 kuna vijana ambao walizaliwa wakati hivi vyama ndo vinaanza. Kwa hiyo wamezaliwa ndani ya vyama vingi vya siasa ambao leo wana haki ya kupiga kura kutokana na umri uliopo. Kwa hawa hawaelewi chama kimoja. Hawa wako huru kuzungumza mambo ya vyama vingi na wanakushangaa wewe ambaye huelewi hilo. Na wengi wa vijana hao ni wana mageuzi kwa sababu wamekuta hizi changamoto.
Eneo lingine ambalo linaonekana kuhitaji mabadiliko ili demokrasia ikue ni eneo la uratibu wa mfumo huu wa vyama vingi. Msajili wa vyama anazungumzia mabadiliko ambayo yanalengwa kufanyika na kuna matumaini kuwa marekebisho ya katiba na sheria yanaweza kuzingatia mambo kadhaa muhimu, ikiwa ni pamoja na kuboresha ofisi yenyewe ya msajili.
Awali kulikuwa na tuhuma au fikra kwamba msajili anateuliwa na rais, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, na kwa maana hiyo msajili atakuwa yeye anatetea Chama cha Mapinduzi, jambo ambalo si sahihi, si sahihi hata kidogo. Lakini kwa sababu tuko katika uwazi na uwajibikaji. Sasa uwajibikaji unakuwaje na uwazi ukoje? Tunasema basi taasisi mbalimbali, wadau na au hata rais mwenyewe anaweza akapendekeza jina la msajili, lakini lipelekwe bungeni likathibitishwe kule kama ilivyo kwa waziri mkuu.
Wadau wengine wanaamini katika miaka 50 ijayo ukuaji na uendelezaji wa demokrasia utakuwa zaidi mikononi mwa wananchi wenyewe pindi watakapoelimishwa na watakapotambua kuwa uwezo wa kuleta mabadiliko ya kweli yako mikononi mwao.
Kwa hiyo naamini kwamba katika miaka 50 ijayo wigo huu utakuwa umepanuka sana. Kwa hiyo watu wengi watakuwa wameshaanza kupata hata ule uelewa wa kawaida wa juu ya haki zao na namna gani wanaweza kuzidai na hata kuzifikia pia inapowezekana. Kwa hiyo na imani katika miaka 50 ijayo kutakuwa na mwanya mpana watu kufahamu mambo mengi, hasa hasa katika masuala ya haki.
Ndani ya miaka 50 ijayo swala la demokrasia litakuwa limeitikisa nchi yetu kikamilifu. Ninasema hivyo kwa sababu tulizoea demokrasia ya chama kimoja katika miaka 50 iliyopita, na sasa nchi yetu imeridhia kuingia katika demokrasia ya vyama vingi, ambapo kila mwananchi anachagua kile anachokiona kinamwezesha kufikia malengo na maendeleo ya waliojiwekea au yale ya nchi.
Kwa upande wa demokrasia, kwa kweli katika upande huu najua siku zijazo tutakuwa na mabadiliko, kwa sababu katika kipindi cha nyuma sana sana wanawake na watoto wa kike tulikuwa katika hali ngumu duni ya nyuma, tulikuwa tunaelekeza wanaume mbele, lakini katika kupata maarifa tuliyopata katika semina mbalimbali tunajua hata wanawake tutakuwa mstari wa mbele pamoja na vijana wa kike.
Tunategemea kwamba kuwa na raia ambao wana uelewa mpana kuhusiana na haki zao, wajibu wao na majukumu yao.
Kazi ya kueneza demokrasia ni kazi ya kusaidiana. Serikali iifanye hiyo kazi, itoe mchango upande wake wa mchango. Kama ni kutoa nakala za katiba itoe. Kama ni kutoa kuhakikisha kwamba taarifa zinapatikana itoe. Kama ni kuhakikisha kwamba serikali za mitaa zinaweza kutoa ile vitabu vya bajeti ya halmashauri. Mwananchi anayetaka kitabu cha bajeti ya halmashauri, kwa nini mnakificha? Basi zitoe. Kama ni kuruhusu wananchi waongee kwa uhuru, ifanye hivyo serikali kwa upande wake. Lakini kwa upande wa pili, serikali inahitaji kuweka mfumo wa kisheria. Ndio maana tunawataka wapitishe sheria zinazoruhusu demokrasia ya mtu kujieleza kama mimi ninavyojieleza hapa.
Wimbi la sasa la mabadiliko katika dunia nzima ni ukuaji wa demokrasia, na naamini Tanzania tunaelekea pia kwenye kukua demokrasia. Sasa ukweli katika kukua demokrasia kuna mtofauti wa mawazo. Sasa hivi tunazungumza kutengeneza katiba mpya ni sehemu ya kukua kwa demokrasia. Kwa hiyo naamini kwamba miaka 50 ijayo demokrasia Tanzania itakuwa sana. Cha muhimu tu ni kwamba tuwe waangalifu kama Watanzania kuhakikisha kwamba ukuaji huo hauendani na maumivu sana, kwa sababu kukua kokote kwa binadamu au kwa kitu chochote, kukua kokote kuna maumivu yake. Sasa ni busara tu za sisi wa Tanzania kuhakikisha kwamba katika mchakato wa kukua demokrasia tubishane, tubadilishane mawazo bila kupigana.
Tukaendelea kuwepo madarakani mpaka lini sijui. Wanaosema tutakwenda mpaka miaka 100, miaka 50 sidhani, sababu sisi nayo hichi ni chama. Wakati mwingine watu wanafika mahali binadamu wanachoka tu. Mimi nimeenda majimbo watu wamewakataa watu wetu. Nauliza why? Wanasema but mimi nimezaliwa namsikia tu huyu huyu huyu. Ndio hivyo nimechoka tu. Nimechoka tu. Na naambia sasa mliyepata mbadala anafaa, anasema hata kama hafai lakini bora tunasikia jina jingine. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto. Unaweza ukafika mahali tumechoka tu, unasema why CCM? Kwa hata zipo kura tunazikosa sio kwa sababu wanatuchukia. Kwa sababu wamechoka tu. Wanataka wajaribu jambo jipya.
Lakini si lazima urudi kwenye ujamaa kutengeneza watu kuwa na uwiano uliosawia. Tunachozungumza ni uwiano. Ni dhahiri kuna mtu mwenye PhD labda 10, lakini kuna mtu ana darasa la 7, ni dhahiri hawatalingana. Lakini lazima uhakikishe kwamba unaondoa ile tofauti iliyopana. Tanzania leo inaweza kulipuka wakati wote kwa sababu kuna matabaka makubwa sana. Tofauti za mapato kati ya Watanzania ndiyo itakayosababisha vurugu na uvunjifu wa amani, wala si upinzani.
Tanzania inaelekea mahala pabaya sana, na katika hali tuliokuwa nayo kwa miaka 50 ijayo, maanake hii ndio 50 tunaoimaliza. Miaka 50 ijayo katika mazingira haya, mtu anachukua bilioni 4 na anasema nina bilioni 4, nyumba yenye thamani ya bilioni 4, hachukuliwi hatua zozote.
Mtoto wa Kiswahili wa mitaani huku ambaye amenyimwa elimu, na kwa kukosa kwake elimu akakosa ajira, kwa kukosa kwake ajira akakosa kipato, kwa kukosa kwake kipato akatafuta njia zitakazomfanya aishi, akaamua kuiba simu au kuiba kuku au kufanya nini. Ukimpeleka mahakamani unamfunga miaka 6 mpaka 7, unasema fundisho, mwizi wa kuku mwingine asije akarudia. Mwizi wa milioni 229 unamfunga miaka 2.
Yaani vijana waanze kujielekeza kwenye mawazo ya aina hiyo, kwa sababu wakiendelea na mawazo haya ya zamani kwamba huyu alileta uhuru, huyu ni babu yangu, hatutafika. Yani vijana wenyewe watakwama, na wakikwama, matumizi ya mabomu, maji ya kuwasha ndio vitaongezeka. Haya, lakini vyenyewe vina ukomo wake. Tumeviona kwenye vijiji nchi hapa, yani inafika mahali watu wanakuwa wenda wazimu tu, yani hawaogopi maji ya kuwasha. Watu wanaogopa, hawaogopi hata risasi za moto. Wanaanza kuzitafuta na wenyewe. Sasa ukishafika huko haisaidii. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa, unaniona hapa hii ushauri wangu naotoa kwa vijana ni ushauri vile vile kwa watawala, yani kwamba jihadharini, yani mimi msiendelee kusema eti ni walalamishi, kwa sababu sasa hivi wanalalamika tu. Wakijipanga haitakuwa ni ulalamishi. Ama daktari walikuwa huko nyuma wanalalamika tu, yani walipojipanga watu walikufa.
Demokrasia kama tulivyoona ni zaidi ya kuwa na mfumo wa vyama vingi au kupiga kura kila baada ya miaka kadhaa, bali demokrasia ni ushirikishwaji kamili wa wananchi. Ushirikishwaji huu ni muhimu kwa ajili ya maendeleo madhubuti ya taifa lolote, na hivyo kwa miaka 50 ijayo Tanzania ijaribu kuangalia jinsi ya kuimarisha na kuongeza ushirikishwaji huu ili tupate demokrasia kamili.